Habari za leo na karibu kwa mara nyingine tena, siku nyingine nikikualika moja kwa moja kwenye kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nitakuwa na mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa katika maeneo mbalimbali ya michezo, michezo tofauti, michezo kwa mchanganyiko wake wote kwa ujumla, na huyu si mwingine ni Henry Tandau. Yeye huyu ni makamu wa rais wa kamati ya Olympic Tanzania, lakini pia ana nyadhifa kadha na majukumu kadha anayoyafanya hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa kuanza tu kumweleza, yeye huyu ni mkufunzi wa mafunzo ya utawala na mengine mbalimbali wa shirikisho la kabumbu duniani FIFA, lakini pia yeye ni mjumbe wa kamati ya masoko na mawasiliano ya kamati za Olympic Africa ANOCA, na majukumu mengine ambayo amepata kuwa nayo nyakati tofauti tofauti hapa nchini. Ni mdau muhimu kabisa kuzungumza naye katika majira haya, katika kipindi hiki ambapo Tanzania imetoka kufanya vibaya ama kufanya ovyo katika mashindano ya michezo ya Jumuiya ya Madola kule Gold Coast, Australia, lakini pia katika kipindi ambacho Tanzania ipo kwenye mchakato wa kuelekea kwenye michezo mingine mbalimbali ikiwamo michezo ya Olympic ya 2020 kule Tokyo, Japan, pamoja na mashindano mengine mbalimbali ikiwamo mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 hapa Tanzania. Hii ni fainali za kombe la Afrika la vijana chini ya miaka 17 AFCON Under 17 itakayofanyika hapa Tanzania. Yeye ni miongoni mwa wadau wakubwa katika maeneo mbalimbali ya michezo kama nilivyokutaarifu hapo awali. Mimi ni Baruan Muhuza na kualika karibu, na punde tu nitakuwa na mgeni wangu moja kwa moja kuanza kuzungumza naye. Naam, karibu na sasa namleta kwako moja kwa moja Henry Tandau ambaye nimekuarifu pale awali kwamba yeye ni makamu wa rais wa kamati ya Olympic Tanzania TOC, lakini pia ni mjumbe wa kamati za Olympic Africa ANOCA ambayo inahusika na masuala ya masoko na mawasiliano, lakini pia yeye huyu ni mkufunzi wa FIFA wa masuala ya utawala. Na karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa nawe hivi leo, na mdau mkubwa wa kiwango chako katika masuala ya michezo inaleta angalau chachu na mshawasha wa kutaka kufahamu mambo mengi kutoka kwako yanayohusu michezo hapa Tanzania. Tandau, Tanzania kwa sasa haina cha kujivunia sana katika anga za michezo kabisa, kusema kwamba angalau hiki tunafanya vizuri kimekosekana. Lakini miaka ya nyuma, pengine ulivyokuwa kijana kama mimi ama kabla ya hapo, angalau hapa na pale tulishikashika na kufika mahala pazuri. Tutayazungumza hayo kwa mapana yake na marefu. Kwa kuanzia tu, una mwaka mzima, karibu miaka miwili sasa madarakani ukiwa makamu wa rais wa TOC, kamati ya Olympic, kamati ambayo ilirithi majukumu ya Commonwealth Games mwaka 1957 hapa Tanzania, na baada ya pale miaka 32 imepita tangu Tanzania imepata medali kwenye michezo ya Olympic ambayo ndio ofisi yako hasa unayoitumikia. Michezo mingine tutaigusia gusia na tuangalie mambo yanavyokwenda. Unaweza kueleza vipi majukumu yako pale TOC na mafanikio tunavyoyaona, kama tutaita mafanikio ama ndio mparanganyiko na vinginevyo? Karibu.
Asante sana. Labda niweke sawa kwanza kwamba kweli mwaka 57 ilianzishwa kamati kwa ajili ya kushiriki michezo ya Jumuiya ya Madola ambayo ilikwenda kufanyika kule Perth mwaka 58. Lakini kamati ya Olympic ilikuja kuundwa sasa, ilibadilishwa kwa kamati ya Olympic mwaka 1964 ili tuweze kushiriki michezo ya Olympic ya 64. Na baada ya pale kamati ya Olympic imekuwa ikichukua majukumu yote, pamoja kwamba pia niweke vizuri kwamba hakuna mchezo unaoitwa Olympic. Kuna tamasha la michezo mbalimbali
Michezo ya Olympic.
ambayo sasa lile tamasha ndio linaitwa Olympic, michezo ambayo inafanywa kila baada ya miaka 4. Sasa ni vizuri kwanza tukaelewa tunapokuwa na kamati ya Olympic majukumu yake ni nini, au kwa nini kamati ya Olympic duniani ilianzishwa. Kamati ya Olympic yenyewe ilianzishwa rasmi. Kwanza tulikuwa na Olympic kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
Olimpiki ile ya asili
ikiitwa Olimpiki ya kale, ambayo ilikuja kuishia miaka 350 nafikiri kama na sita hivi baada ya kuzaliwa kwa Kristo, na ilipigwa marufuku na mfalme Theodosius wakati huo akitawala eneo lile lote mpaka huku sehemu ya Ugiriki. Huyu alikuwa ni Mroma, lakini alikuwa sasa akitawala, na huyu alikuwa amebatizwa sasa akawa Mkristo, na michezo ile ilikuwa inashabikia miungu ile ya kuchonga. Kwa hiyo ikaonekana ile ni michezo ya kipagani, kwa hiyo ipigwe marufuku. Kwa hiyo akapiga marufuku ile michezo na michezo ikapotea. Lakini ile michezo ilikuwa na faida yake. Akatokea Mfaransa mmoja tajiri, lakini ambaye alikuwa anapenda sana masuala ya elimu, na akaona kwamba kulitokea vita kule Ufaransa ikapigwa. Ilipopigwa akaona kwa nini walipigwa. Kwa imani yake aliona walipigwa kwa sababu vijana wake walikuwa legelege,
hawako imara, miili yao
hawako imara, kwa sababu iko ndio hivyo Kiswahili cha mtaani tunasema ndemba ndemba, wapo wapo tu. Kwa hiyo akaona hapana, hebu nirudishe ile michezo ili vijana waanze kufanya kupata at least wawe imara. Na yeye alianzisha ikiwa kama pia sehemu mojawapo ya elimu. Kwa hiyo aliitisha kikao Ufaransa katika eneo linaitwa Sorbonne mwaka 1994. Kakusanya watu mbalimbali wakaanzisha hiyo kamati ya Olimpiki kwa nia ya kurudisha ile michezo nyewe, na mkataba ulisainiwa tarehe 23 mwezi wa 4 1894, na ndio maana tutakuja kuongea baadaye kwamba siku hiyo ni siku ya Olimpiki duniani. Sasa hii michezo imekuwa ikikua toka zilikuwa nchi chache 9, zimekwenda kifupi mpaka leo tuko nchi karibu 200 nafikiri na 7 wanachama wa kamati ya Olimpiki ya dunia. Lakini kama nilivyosema, hakuna mchezo mmoja maalum unaoitwa Olympic. Michezo ni ya vyama vyenyewe vya michezo.
sawa. Hebu tuzungumzie nafasi ya Tanzania. Kwanza hongereni kwa sababu kamati yenu ya Olympic ama tuseme kamati ya Olympic ya Tanzania ni miongoni mwa taasisi chache hapa nchini ambazo ni za kimuungano, kwa maana iko mpaka Zanzibar na Tanganyika na Tanzania bara, na hata rais wa sasa Ghulam Abdullah ni Mzanzibari, na mambo yanakwenda hivyo.
Bara kutoka Zanzibar.
Hebu tueleze kwa kifupi angalau tuelewe tu hii taasisi yenu mnavyoendesha mpaka mnafika mahala mnasimamia mashindano haya ama wachezaji na vitu vingine, japokuwa tunaelewa wachezaji na vyama vyenyewe, ninyi ni waratibu,
Naam, mimi nafikiri umetumia neno zuri hapa mwisho. Sisi tunaratibu ushiriki wa timu za nchi yetu kwenda kwenye mashindano kwanza kabisa ya Olimpiki, kwa maana hayo ni ya kwetu. Tunaratibu pia kwa niaba ya serikali michezo ya Jumuiya ya Madola na michezo ya nchi huru za Afrika, kwa sababu hii michezo miwili, haya mashindano mawili, matamasha mawili haya ni mali ya serikali moja kwa moja, kwa maana serikali ndio yenye majukumu yote ya kushughulikia timu kwenda kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Kama nchi sio mwanachama wa Jumuiya ya Madola, timu ya nchi ile haitakwenda. Nikitoa mfano Zimbabwe, Zimbabwe walisimamishwa wanachama,
na sasa wanaomba kurudi,
wanaomba kurudi, lakini mpaka watakaporudi, serikali yao itakaporuhusiwa, ndipo watakapopeleka timu. Vile vile kama unavyoona mfano wa Morocco kwenye michezo ya Afrika, nao wanaomba kurudi, lakini mpaka watakapokubaliwa, ile serikali itakaporudishiwa wanachama wake. Tofauti na Olympic. Olympic hata kama kwanza nchi si mwanachama wa Olympic, ni kamati ya Olympic ndio mwanachama wa Olympic. Kwa hiyo hata nchi ikifika mahali ikasema sisi hatutaki kwenda, kamati ya Olympic inaweza ikapeleka timu na nitakupa mfano, ikapeleka timu ina ikashiriki. Sasa tofauti tu ni kwamba hawatakwenda na bendera ya nchi ile kwa sababu serikali ya nchi ile imekataa.
serikali haikuruhusu.
Kwa hiyo watakwenda na bendera yao ya kamati ya Olympic. Na mfano ni mwaka 1980 wakati nchi nyingi Ikiweko Uingereza, serikali zilisusia kushiriki michezo iliyofanyika Moscow, walivamia Afghanistan.
Kwa sababu Urusi walivamia Afghanistan.
Lakini timu ya Uingereza ilikwenda kushiriki, na ndiko huko akina Sebastian Coe na Steve Ovett walikuwa weka rekodi za dunia. Lakini sasa hawakushiriki kama nchi, walishiriki kama kamati
Sawa, nimepata pointi moja hapo, nataka tuijadili, wala nisiache ikaenda mbali kwa sababu ningeweza kuizungumza. Unasema michezo ya Commonwealth na All Africa Games ni michezo ya serikali, mnairatibu kwa niaba yao.
ya serikali kwa niaba yao.
Sawa sawa. Kulikoni basi serikali yenyewe kwa upande mmoja ama idara ama taasisi zake haziweki nguvu kubwa kuhakikisha wanamichezo wanashiriki ama wanashiriki ipasavyo? Maana kushiriki ni jambo moja.
Ya, sasa hiyo Baruani, swali hilo kwangu mimi nafikiri sio sahihi kulijibu. Pengine tutafute muda wa kuwaona kwamba kwa nini hii michezo ni ya kwao hasa, kwa nini hawaweki nguvu kiasi kile. Lakini sisi tunachangia sehemu yetu, tunachangia kwa sababu toka nyuma imekuwa tradition kwamba tuwasaidie kufanya uratibu kwa maana ya accreditation, kuangalia shughuli zinakwenda sawa sawa, kwa sababu sisi tuna experts kwenye eneo hilo, na mwisho wa yote bado na sisi tuko kwenye nchi hii, lakini vile vile tunakuwa na interest ya kuona kwamba kweli inaratibiwa vizuri, kwa sababu usisahau, kwa mfano mwakani tukimaliza All Africa Games tutakwenda sasa kwenye michezo yetu sisi ya Olympic. Kwa hiyo ikifanyika vizuri, wachezaji wakienda vizuri hapa, maanake na sisi tunakuwa na uhakika kwamba timu tutakayopeleka kwenye michezo ya Olympic basi itakuwa na nguvu.
Sawa, hebu tuangazie basi michezo ya Olimpiki yenyewe. Tanzania ni kama nilivyosema, mara ya mwisho kupata medali kwenye michezo ya Olimpiki ni miaka 32 imepita
Mwaka 1980.
kabisa. Urusi, Moscow.
Yeah. Sio mara ya mwisho tu, mara ya kwanza na ya mwisho. Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Kwa mifumo tulionayo ambayo hatujaizungumza hasa, lakini acha tufanye hivyo hiyo tulionayo. Unaona tuna fursa ya kuja kupata medali 2020 mwaka 2020 huko Tokyo
Fursa ipo, lakini kama umevyotumia neno kwa system tuliokuwa nayo, tukienda hivi haitatupatia. Lazima tukubaliane kwamba kama kitu kingine chochote kunakuwa na mabadiliko. Kunakuwa na mabadiliko kama wewe mtu mmoja mmoja, na hakika miaka 20 iliyopita Baruan Muhuza sio huyu, pengine hata Baruan Muhuza wa jana sio wa leo. Kwa hiyo change is inevitable.
kabisa.
Kitu ambacho mimi nafikiri kinatukwaza sana ni kukubali kwamba vitu vinabadilika, na kwa hiyo unabidi uvikabili pia kwa kubadilika. Haiwezekani kitu kinabadilika, wewe unataka uende nacho kwa vile vile ulivyokuwa unafanya mwaka jana, mwaka juzi, na ukitegemea utapata matokeo ambayo ni tofauti. Mimi nafikiri hapo tunakuwa na tatizo kidogo, na ni lazima tufike. Kweli vyama vyetu vina jukumu la kuandaa vijana, za kukuza ule mchezo, lakini kama vile ambavyo sisi tunaona interest ya kuingia kusaidia, tulifikiri na jamii nzima ya Tanzania tungekuwa na system ya kuchangia, kuwa na programu ya pamoja. Mimi katika uzoefu wangu katika nchi nilizotembea, na sikutembea nyingi lakini pia si kidogo, nimeshiriki kwenye makongamano mengi, nimekwenda kwenye kamati nyingi za dunia. Wenzetu wanakabili, wazungu wanasema ku approach kila big event kama mradi, kama project. Kwa hiyo wanajua, wenzetu tayari wanajua katika Olympic ya 2020, na sio wanajua leo, wamejua miaka 10 iliyopita. Tutawapata wapi watakaoshiriki wakati ule, wawe na sifa gani, tuwaweke wapi, wale nini, watavaa nini, sio watapimwa vipi kiafya, watapataje mafunzo ya kisaikolojia. Ndivyo wanakwenda kule. Sisi tunasubiri.
Sawa. Na kwa kuna ni nini ambacho kinakosewa hapo na nini kimekosesha hizi medali kwa muda wote huu?
Mimi nasema ni approach tunaotumia. Hatuna, mimi sijapata kuona a national sports plan ya taifa kwanza, plan ya taifa ambayo imelenga jinsi gani tutashiriki mashindano makubwa, jinsi gani tutashiriki mashindano ya ndani. Nafikiri wewe mwenyewe unaona hata mashindano tu ya taifa hapa yanavyokuwa. Wewe ni mtu wa michezo siku nyingi.
Sasa hapo hapo, hebu tuanzie hapa, ndio mahala pa kuanza. Wewe umekuwa mjumbe miongoni mwa waliotunga sera ya taifa ya michezo ambayo muda mrefu umepita. Kwa bahati mbaya haijatengenezwa nyingine tangu mliotengeneza wewe na hao wenzio mliokuwa pamoja, ndio hiyo hiyo
Labda ngoja nisaishe kidogo. Sera ambayo sisi wakati ule tulikuwa tunakaa kuitengeneza mpaka leo haijapita. Hii sera haijarasimishwa.
haijapita. Unamaanisha kwamba
Sera ambayo iko kihalali mpaka leo ni sera ambayo ilikuwa iko nyuma, ambayo sisi tulipoombwa kufanya kazi ndio tulikuwa tunajaribu kuirekebisha.
sawa. Kwa hivyo marekebisho yenu hayajafanyiwa kazi au hayajaidhinishwa,
Mimi sijayaona yakipita. Nilichojua tu ni kwamba tena juzi juzi, nafikiri kama miezi miwili mitatu, watu walikuweko Morogoro, ambao bahati mbaya mimi sikuwepo Morogoro, lakini nachojua ni kwamba watu walikuwepo Morogoro wakipitia tena sera ya michezo. Sasa wakati mwingine najiuliza, sera ilikuweko nyuma, ikaonekana inahitaji kuhuishwa, kikateuliwa kundi cha watu kwenda kuhuisha, ambacho na mimi nilikuwepo, lakini ikapita.
ambao ni cha kwenu kile,
Wakapeleka mapendekezo yao, hakuna, haijarasimishwa. Kwa hiyo kuna wengine tena wanahuisha tena. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba tusiwe watu wa kuwa kazi yetu ni kwenda kuhuisha alafu
haiwi implemented, haifiki mahala ikaanza kutumika.
haiwi implemented, kufanya kazi.
Una nini ambacho kikubwa unaweza ukatueleza hapa kwamba katika mapendekezo mliyoyatengeneza kwenye kamati yenu ndogo kuboresha sera ya taifa ya michezo? Mimi naamini bila sera thabiti ya michezo hizi ni danadana zitakazoendelea kuwepo hapa kwa miaka mingi ijayo. Nini kikubwa ambacho mlikibaini na ulitamani kiwe kimefanywa kazi,
Labda nizungumze pia baada ya kipindi kile, lakini katikati pia kulikuwa na kamati ndogo. Kamati hii haikuwa inazungumzia sera, lakini tulikaa tukaona kwamba pengine tunapata tatizo kubwa sana, kwa sababu katika katiba yetu ya nchi hakuna mahali popote ambapo michezo imetajwa kama haki. Kuna haki ya afya, kuna haki ya, lakini hakuna mahali.
hadi haki ya kuzungumza ipo?
Sasa wakati ule kunaundwa ile, kulikuwa na kamati ya kukusanya maoni kwa ajili ya katiba mpya. Sisi tulipeleka maombi yetu kwamba tungependa na sisi kukutana na hiyo kamati, na tukapewa fursa kwenda kukutana nayo tukiwa pamoja na baraza wakati huo, baraza la wakati huo. Tukaenda tukapeleka maoni yetu, kisha tukaambiwa basi yaleteni kwa maandishi. Kwa hiyo tukaunda kamati ndogo ambayo bahati nzuri mimi nilikuwepo pia. Tukatengeneza mapendekezo yetu nini kitokee kwenye katiba kuhusiana na michezo. Na katiba kama zilivyo katiba zingine zote, sio kwamba zinataka katiba nzima izungumze, ni kwamba wakati mwingine ziingie paragrafu mbili tu, alafu baada ya pale ndio zitakwenda kutengenezewa hizo sera na sheria na kadhalika. Kwa sababu tuliamini bila katiba kutambua hilo, yatatokea yalotokea, atatokea mtu mmoja atafuta michezo. Mimi nafikiri hilo hatuna haja ya kulizungumzia kwamba anakuja, kwa sababu hakuna mahali panapomlazimisha. Kwa hiyo tulifikiri ingetokea kwenye katiba imetaja paragrafu moja au mbili tu kwamba ni haki, then hawezi kuja mtu akafuta hivi vingine vyote.
Wakati wa mchakato wa kutengeneza katiba mpya ya Tanzania miaka 4 hivi imepita, ninyi wadau wakubwa wa viwango vyako mlikuwa wapi kutumbukiza hayo ya kwenu ya michezo?
Nafikiri 4 iliyopita ndio ninayoeleza kwamba hiyo ndo tulipeleka. Lakini sasa utaratibu tuliopewa sisi tulitengeneza utaratibu huu, ilibidi tuliachie baraza la wakati huo kwamba sasa baraza ndio linge la michezo lingewasilisha taarifa wanazotuambia kwamba iliwasilishwa, lakini hatukuona, japo ile katiba haijapita lakini ilijadiliwa.
Baraza la Michezo si ilijadiliwa tayari na mambo yote yalijadiliwa yanafahamika.
Umeona, lakini hakuna kilichoingizwa kule ndani. Ambayo sisi ilitu kidogo kama wapenzi wa michezo tuliona imeturudisha nyuma. Sina uhakika kama mchakato mwingine utaanza, pengine tutapata fursa hiyo tena. Bahati nzuri zile content wengine bado tunazo, Hatujazitupa.
Ninyi mko Olympic, turudi kwenye Olympic kidogo. Hata hizo zilizopatikana, medali zilizopatikana za kina Nyambui na kina Filbert Bayi mwaka 80, miaka 36 hivi, 38 imepita, miaka mingi kabisa, uhai wa mtu mzima huo.
Na Filbert 38.
Inadaiwa zilipatikana kwa sababu pia nchi nyingi hazikushiriki kwa sababu kulikuwa na ule mgomo wa mataifa hasa ya Magharibi baada ya Urusi kuivamia Afghanistan kama tulivyosema awali hapa, na endapo wale washiriki wa kweli kweli wangekuwepo kwenye baadhi ya nchi, pengine Watanzania wasingepata, kwa sababu kubwa ni kwamba hatuna mpango maalum wa kuwaandaa watu wetu kushiriki na kufanikisha kupata medali, na hili ndio ambalo linaonekana kama lilisababisha wakapata medali kwa urahisi hawa. Ili unalisemaje?
Hiyo mimi nafikiri ni dhana ambayo, unajua michezo, kitu kikubwa katika michezo ni kutokutabirika. Wazungu wanasema unpredictability. Ukisema walipata mwaka 80 kwa sababu wengi fulani na fulani hawakuwepo, tutawaambia na wale wa 76 waliopata kwamba walipata kwa sababu na sisi wachezaji wetu ambao wakati ule walikuwa ndio peak, ndio maana wao walipata.
Hawakushiriki.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuzungumzie kilichotokea uwanjani. Hiyo ni dhana, lakini si lazima. Michezo kama nilivyosema, sifa kubwa ya michezo ni kutokutabirika.
Japokuwa unataka kuniambia wale akina Filbert Bayi na Nyambui walikuwa wameandaliwa ipasavyo kwa mashindano yale, ama ni wao wali?
Mimi nafikiri kwa wakati ule waliandaliwa kwa taratibu tulizokuwa nazo miaka ile na mazingira yaliokuweko duniani nyakati zile, mimi nafikiri waliandaliwa.
Nakushukuru. Nakushukuru, tarejea na tutaendelea na kutaarifu tu kwamba nipo na Henry Tandau, huyu ni makamu wa rais wa Kamati ya Olympic Tanzania TOC. Niko naye hapa kwa ajili ya kujadiliana masuala mbalimbali ya michezo kwa ujumla na nitarejea punde. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Karibu tena, tunaendelea na kipindi chetu. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na leo hii tuko na makamu wa rais wa Kamati ya Olympic Tanzania TOC Henry Tandau. Mzee Tandau, kwa muda wote ule tumezungumzia mambo ya Olympic na namna ya kushiriki, lakini mara ya mwisho mwaka huo huo wa 80 ndio mwaka ambao Tanzania ilipeleka wanariadha wana michezo wengi karibu 100 hivi. Haijatokea tena. Wamekuwa ni hawa 10, 8, 4 kwenye michezo mikubwa namna hii.
Wanne.
Mwaka huu tunajipanga kwenda kwenye mwakani kuna All Africa Games, halafu kuna Olympic mwaka ule unaofuatia wa 2020. Hebu tuambie mikakati yenu ikoje, nyinyi ndio waratibu wakuu?
Ni kweli kwamba mwaka 80 tulipeleka delegation kubwa na kuna sababu zilizofanya tupeleke delegation kubwa miaka ile. Tukumbuke pia kwamba michezo hii ya Olympic kulikuwa hakuna strict viwango. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mojawapo.
Unazoa tu watu unapeleka
Huzawi, lakini unaangalia ambao at least performance yao iko vizuri. Pili, of course, nchi ya Urusi iligharimia kwa sababu usisahau kipindi kile tuna vita baridi. Kwa hiyo na zile nchi waandaaji wangependa kuonyesha muscles zao. Michezo nchi nyingi zinatumika kama kuonyesha pia powers, unaelewa, kuonyesha nguvu zao. Kwa hiyo mwaka 80 Warusi waliandaa, lakini sisi kwa mara ya kwanza tulipeleka team sport, tulipeleka hockey wakati ule, kwa sababu at least hockey katika team sport ilikuwa inafanya vizuri, na sio kama tuliwapeleka tu hivi hivi, kwa sababu team sport lazima toka mwanzo lazima mfuzu. Kwa hiyo timu ilifuzu, kwa hiyo haikubebwa tu hivi hivi, ikapelekwa. Lakini wakati ule usisahau pia kwamba tulikuwa hata katika michezo ya riadha tunafanya vizuri Afrika Mashariki. Tunafanya vizuri, tunashindana. Ndio wakati kama ulivyosema wakina Filbert wako kwenye position nzuri, japo hakuwa katika position nzuri kama tunavyosema angeenda 76 kwa sababu ndio rekodi yake ilikuwa iko juu. Sasa tukizungumza sisi tunajipangaje? Kama nilivyosema, lazima kuwe na mabadiliko, na tunajaribu kuangalia sasa kwa ajili ya 2020, tunataka tuchukue approach ya project system
kama wanavyofanya wengine.
kama wanavyofanya wengine. Kwa hiyo lazima tuangalie, Ndio tuko katika mipango kwa sababu ni mchakato.
Mnataka
Lazima kuna mpango kwanza. Huwezi tu ukasema unataka alafu ikawa. Lakini kwanza lazima uwe na hiyo nia, lazima uwe na utashi. Kwa hiyo utashi wetu ni ku approach namna hiyo. Lakini ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe pamoja na vyama vyenye michezo.
Ni swali langu linalofuatia hilo, ushirikiano wenu kati yenu na vyama, kwa sababu nyinyi ni waratibu tu michezo na wanamichezo wanaandaliwa na vyama vingine. Ushirikiano wenu uko vipi? Kwa sababu ninavyofahamu mnapata ufadhili wa kiwango kikubwa sana cha pesa kutoka IOC. Hii ni kamati ya Olimpiki ya ulimwengu, na inagharamia kwa kiasi kikubwa miongoni mwa shughuli zenu, usafiri, mkisafiri kwenda nje ya nchi na mambo mengine kama haya kwa viongozi wale wakubwa na shughuli nyingine. Kwa hiyo ina maana pesa si tatizo sana kwa upande wenu.
Inategemea unaposema tunagharimiwa au tunapata pesa nyingi kutoka IOC. In fact hela haitoki IOC, hela inatoka katika mfuko wa maendeleo ambao unaitwa Olympic Solidarity. Lakini Olympic Solidarity hawatoi pesa kama zawadi. Olympic Solidarity wanatoa pesa based on projects, based on andiko, na andiko lile liwe based kwenye vitu, maeneo ambayo wao wametoa. Na
Hiyo pesa unazungumza, mimi nazungumzia ruzuku.
ndio hiyo nakwambia hakuna ruzuku inayotolewa kama asante kutoka Solidarity.
Kwa hivyo haina utaratibu kusema kila mwaka mtapokea kiasi fulani. Kwa mfano, acha tutoe mfano, FIFA wanatoa pesa kwa vyama vya mpira kama vile shirikisho la soka hapa Tanzania TFF, kila mwaka wanapata kiasi fulani. Ipo na inaeleweka hivyo. Nyinyi huku au Olympic
Mimi sipendi kuzungumzia sana FIFA kwa sababu mimi naijua FIFA kuliko watu wengi, na inawezekana kuna kuwa na notion, inawezekana kuna kuwa na notion ambayo si sahihi ya kufikiria FIFA inachukua tu alafu inaipa chama.
nasema sawa, nasema ngoja
Hapana, pesa inayotoka FIFA vile vile inakuja ikiwa na vipengele vyake.
sawa, nachokizungumzia tutakwenda taratibu. Nachokizungumzia ni hiyo Olympic Solidarity inatoa pesa mpaka uziombe, kama ni mambo ya maandiko na vitu kama hii project, wao hawatoi.
Yes, ndio maana nilitaka nikueleze kuna fedha inatolewa na FIFA kwanza ya kuendesha ofisi. Hiyo ni the same kwa vyama vyote, kwa Olympic Committee zote, whether uwe wewe tajiri au uwe maskini.
Hiyo ndio nilitaka, ndio lengo langu lilikuwa nazungumza hiyo,
Sasa hiyo ni ya kurun office, kwa maana wanategemea ulipe umeme, wanategemea ulipe kama ni maji na mishahara ya wafanyakazi.
na mishahara.
Sasa huwezi kuacha kuwalipa wafanyakazi kwa sababu ndio wenye kufanya kazi, ukasema sasa hii naenda kuendeshea mashindano Kigoma. Haiwezekani. Maana lazima tuelewe. Na ndio maana nakwambia the same for FIFA inapotoa kwenye hizo nani zake, haitoi tu kama handout kama vile watu wanavyofikiri. Zile pesa ziko tied up, umeelewa? Zile kwa mfano tunapata pesa ya kuendesha mafunzo. Tunaendesha kozi mbili kwa mwaka za uongozi. Lazima zile pesa zikija uziendeshee yale mafunzo. Tunapata pesa ya kuendesha siku ya Olympic duniani kwa sababu ni tamasha lile ambayo ndio shughuli yenyewe, ambayo ikija huwezi ukachukua ukasema sasa tumpe Tandau kwa sababu anataka kwenda kukimbia mahali fulani. Kwa sababu ukimpa huko haitaenda.
Sawa sawa,
Nataka nije tu nikuombe kidogo. Lakini kamati ya Olympic kama ilivyo FIFA, kamati ya Olympic ina maeneo ambayo imesema ukiwa kama una project yako katika eneo hili ukaiandika ukaleta, tutatizama. Si lazima wote wapate, lakini tutaangalia wale wenye mahitaji zaidi, tutatoa. Unaelewa? Na ndio maana sisi tunavisaidia vyama, kwa mfano kuwaombea mafunzo. Coaches wengi hapa wamesoma kupitia kamati ya Olympic, hata wa football wakina Madadi, kina Kayuni.
na naelewa hiyo, tutakuja huko mbele.
Kwa hiyo ndivyo pesa inapokuja. Sio kwamba wanakupa pesa kwamba hilo tu nenda katumia unavyotaka. Hapo inakuwa si kweli.
Nyinyi mna bahati, ni tofauti na vyama vingine, mnalipiwa mpaka na mishahara kutoka kwenye hiyo pesa ambayo inatoka pale. Sasa matumizi yenu kwa ujumla wa masuala ya pesa na ushirikiano wenu baina ya ninyi na hivi vyama vingine kuhakikisha nyinyi ni waratibu, Ambao mnahakikisha michezo ya Olympic inakwenda sawasawa, inafanyika vizuri, lakini wachezaji wanatengenezwa na vyama vingine. Uhusiano wa ninyi ama nguvu yenu ya kuwafanya wale wahakikishe wanapata wachezaji wazuri iko wapi? Mipaka yenu ni ipi?
Ya, lakini kwanza utambue kwamba kila mchezo una chama chake na ni chama huru chenye haki zake ambazo sisi hatuwezi kuwaingilia.
Sawa.
Lazima hapo tufike mahali kwamba kuna wao vyama vinahusika na mchezo. Labda tuchague mchezo mmoja tu, tuchukue mfano boxing.
Boxing.
Boxing Tanzania ni chama huru, kimesajiliwa, kina haki yake, kina mipango yake, kina viongozi wake, wana katiba yao. Wao wanatakiwa, nataka kutumia neno wanatakiwa, kujishirikisha katika chama chao cha dunia kinaitwa AIBA. Kule AIBA, kama ulivyotoa mfano wa FIFA na TFF, hizo privileges zipo. Wanachotakiwa wao ni kujiandikisha, kulipa subscription na kushiriki katika shughuli za AIBA. AIBA ni mwanachama wa kamati ya Olympic ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu yanapoendeshwa mashindano michezo ya Olympic, kama nilivyosema, basically wanaoendesha zile sehemu technical ni vile vyama vya kimataifa. Kama nilivyokuambia, hakuna mchezo mmoja unaoitwa Olympic. Kwa hiyo wataalam kule kwenye mashindano ya Olympic ni vyama vya michezo husika katika ngazi ya dunia.
Ushiriki sasa tuseme wanawapa support kiasi gani nyinyi ambao ni waratibu? Maana shida yetu nataka kuzungumza hapa, lengo kubwa ni kwamba michezo ya Olympic Tanzania kwa miaka yote haina manufaa yoyote. Sasa na
Mimi sikubaliani kama haina manufaa, kwa sababu Olympic sio michezo tu. Olympic ni zaidi ya michezo.
mwananchi wa kawaida ukitaka kumwambia kuna manufaa kwa sababu ninyi mpo na mnapata hizo funds pale ofisini, mnalipiwa mshahara na kila kitu, lakini mwananchi wa kawaida ile aone manufaa yapo mtandao ni kuona kuna medali kushilia mbali, au wewe hauna maana hiyo?
Sawa. Sasa medali, mimi nina maana zaidi ya hapo.
Medali sio lazima.
Mimi nina maana zaidi ya hapo. Medali ni mojawapo, lakini sio kitu pekee. Sisi tunatoa elimu mashuleni. Huwezi kuniambia kutoa elimu sio faida. Wanafunzi wanaelimika, walimu wanaelimika. Kuna kitu kinaitwa Olympic Values Education. Tunakwenda mashuleni, tunatoa elimu, tunafundisha. Kama hivyo nimekwambia, makocha wengi tunawagharimia sisi kwenda kusoma, tunategemea wao wakirudi watoe mchango wao.
Haya kidogo, haya kumradhi kidogo tu, haya yote unayozungumza ni majukumu yenu, ni majukumu yenu.
Ni maeneo yetu ya shughuli.
Sawa sawa, tunazungumzia mafanikio katika michezo ya Olympic ambayo ninyi ndio waratibu wake. Tanzania mpaka sasa ni mwaka wa 38 haijapata medali yoyote. Mtanzania wa kawaida ukiongea Olympic yeye anawaza michezo tu, hafikirii haya mengine ambayo wewe Tandau na wengine wanafanya.
Ndio maana yuko mtu anaitwa Baruan Muhuza, anatakiwa atoe elimu kwa sababu yeye ana chombo ambacho bahati mbaya sisi hatuna. Anatakiwa atoe elimu afikishe kwa wananchi. Kama hivi tunavyoongea leo hapa, watajua kwamba la, kumbe kamati ya Olympic inatoa fursa kwa watu kwenda kusoma, kuja kufundisha. Kumbe kamati ya Olympic inakwenda kwenye mashule inatoa elimu. Kumbe kamati ya Olympic ni zaidi ya hiyo. Sasa wewe ambaye ndio una chombo hiki, unapokuwa hufanyi hivyo, ngoja kwanza, unapokuwa hufanyi hivyo huitendei jamii haki.
Hili
Wewe unatakiwa ujikite, uje kamati ya Olympic tukueleweshe, na ikiwezekana panapokuwa na fursa ya kwenda kuangalia kwingine, tukae tuone uende.
ndio hii fursa, ndio maana umepata fursa hapa kwenye Nyundo. Sasa nataka tuendelee kwenye hilo sasa, nije kwenye hilo hilo la masuala ya elimu na mambo ya hizi kozi mbalimbali ambazo mnazifanya nyinyi kupitia hiyo kamati ya Olympic.
Ndio.
Na kozi nyingine nyingi zina gharama kubwa sana, kubwa sana, zinafanyika maeneo ya mbali wakati mwingine na ilipo Tanzania, ambazo zina manufaa. Ninyi ambao ndio wataalamu na wakufunzi wa kutosha, hamuoni sababu ya kuwa convince, kuwashawishi hao wenye kuziendesha hizi kozi huko mbali na maeneo ya zone hizi za kwetu ama ukanda wetu, wakaleta hizo kozi zikafanyika hapa, zile za gharama kubwa sana, au pia mitaala hii kuishauri serikali ikaitumbukiza, kwa sababu Shida kubwa ya michezo hapa Tanzania ni utawala. Huo ndio ukweli, ni utawala katika michezo, na ambako hakuna kozi ya utawala wa michezo popote katika vyuo vikubwa hapa Tanzania.
Yeah, mimi
Kuna kozi za physical education, elimu ya michezo, lakini elimu ya utawala wa michezo haipo. Ninyi hamuoni au mnafurahi tu mkipata nauli ya ndege hapa ya FIFA au ya Olympic Tandau, tiketi hiyo unaona hii tukiiweka hapa kwetu itakuwa tena sisafiri.
Unajua mimi nafurahi sana, lakini pia nafurahi kwamba pia nahitaji kukupa mafunzo kwa wingi, kwa sababu hayo yote unayoyasema sisi tunayafanya hapa. Na nikikupa mfano sasa hivi kuna course inaitwa Advanced Sports Management Course. Mimi sasa hivi naiendesha iko session, wanaandika dissertations zao sasa, wanamalizia dissertation first batch, okay, ambayo tunategemea next batch mwezi August, kwa sababu ni kozi ya mwaka mmoja, ni modular, okay? Na kwa hiyo sisi tumeleta na inagharimiwa na sisi kama kamati ya Olympic, lakini nilikwambia ya Tanzania of course kwa support kutoka
Kamati ya Tanzania IOC na
IOC, kutoka Olympic Solidarity. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, bado sisi wenyewe tunafikiri kwamba demand iko kubwa, lakini demand iko kubwa, kile tunachokipata hakitoshelezi. Kwa mimi ungeniambia kwamba sasa tushirikiane hapa nyumbani, tuone sources nyingine za funding za kuongeza nguvu, mimi ningeona kwamba tunaongea, kwa sababu pia katika maendeleo tusiwe tu tunangojea kila siku kupewa handout.
kuongeza nguvu, msaada,
Vingine tuone sisi wenyewe baada ya kutambua tuna mapungufu haya tunafanyaje. Sisi tumejitahidi tumpata hicho kidogo, sio? Tuna kozi zinaitwa za basic, zile za mwanzo, ngazi ya awali, ambazo karibu mikoa yote sisi tumepeleka, lakini ngazi ya awali haitoshelezi. Ndio maana baada ya kuandika andiko nilokuambia, ndio tumepata sasa hivi kuanzia mwaka jana mwezi wa 8, mimi naendesha mafunzo hapa na ninao baadhi ya wanafunzi kutoka katika sehemu mbalimbali. Nina acting katibu wa TFF, nina nafikiri bwana sijui ni bwana Fedha au nani TFF, nina
sema wadau kutoka hizo taasisi tofauti tofauti za michezo.
taasisi hizo kubwa, umeelewa? Lakini nataka nikwambie pia Baruani, pamoja na efforts hizo, Watanzania hawataki kusoma.
Nitaka nikuulize mwitikio ukoje?
Watanzania hawataki kusoma, ni wagumu.
Nakushukuru, utakuja uje ulifafanue hili vizuri, na wakati huu tunapata mapumziko kwa mara nyingine ili tuweze kuendelea na kukumbusha tu kwamba niko na Henry Tandau, makamu wa rais wa Kamati ya Olympic Tanzania TOC. Karibu, tunaelekea kumaliza maliza, lakini bado muda tunao. Na Mzee Tandau, wewe ni mkufunzi wa michezo mkufunzi wa utawala wa kozi za utawala wa FIFA, na umekuwa ukifanya kazi hii nchi mbalimbali Tanzania na nchi zingine huko kote huko. Shida ya Tanzania kwa kiasi kikubwa inaelezwa ni utawala katika michezo. Hili unapambana nalo vipi? Uko peke yako na kuna wengine?
Siko peke yangu, labda katika ngazi hiyo niko peke yangu tulipoanza, kwa sababu sio unachukuliwa tu, lazima uweze kufuzu. Nilipoanza wakati mimi nilipata bahati kwamba niliona fursa ya kwenda kusoma uongozi wa michezo. Kwa hiyo nimepita ngazi mbalimbali mpaka nikaishia kwenye masters mbili za uongozi wa michezo. Na kwa misingi hiyo FIFA waliona, walitoa fursa, lakini pia FIFA hawakuchukua, pamoja na kusoma kwako walitaka pia wakupeleke kwenye mafunzo yao ambayo ni max specific kwa ajili ya mpira wa miguu. Na Tanzania nilipoanza tulikuwa wawili, singependa kumtaja mwingine ambaye bahati mbaya sasa ni marehemu, na tukaanza mafunzo. Nafikiri tulikwenda kwanza, kozi iliendeshwa Botswana kwa mara ya kwanza.
Kwa kifupi tu pengine, maanake muda nao hautoshi, kuna mambo mengi ya kuzungumza.
Kwa sasa hivi katika ngazi hiyo niko peke yangu, lakini katikati niliweza kumvuta mwingine.
Kwa hivyo kwa ujumla wake
Bahati nzuri amekwenda katika, amechukuliwa na African Union, Bi Lina.
sawa. Sasa hebu tuambie, kama ni hivi, Tanzania inaachwa wapi na Uganda na Kenya, nchi ambazo utamaduni, mila na kila kitu ni karibu yale yale? Kwa nini wanafanya vizuri kwenye michezo hii ya michezo mbalimbali?
Kwenye football yetu yache, lakini twende kwenye hiyo kukimbia, kwenye hata ngumi, kwenye kuogelea na vitu vingine vingi, lakini zaidi zaidi kwenye riadha.
Kwenye riadha, nikizungumzia kwenye riadha ambayo sasa tunaona pia Uganda inayo overtake Kenya. Originally sisi tulikuwa tuko mbele miaka hiyo, wakati serikali imeshika kila kitu, sisi tulikuwa mbele, ndio wakati ambapo wakina Bayo wakifanya vizuri, Kenya wakaona hapana, wakatuiga, lakini wakatu overtake wakaenda huko mbele. Sasa hivi Uganda nao wamekuja wameipita Kenya kwa sababu wana perform vizuri zaidi. Lakini nataka kuambia uangalie viongozi. Mimi bahati nzuri pamoja kwamba niko kwenye football, lakini nilipata fursa ya kwenda kwenye hizi nchi na ninatembelea michezo mbalimbali. Nimeweza kwenda kushiriki kwenye training za riadha Kenya wakati huo, hasa wakati nikifanya mambo ya electronic timing. Tunaangalia electronic timing inafanyikaje, nilifanyia Kenya. Na nilifanya Kenya wakati wana mashindano yao. Kwa hiyo niliona jinsi ambavyo wamejipanga. Mimi bado narudi kama tulipoanza, nilikwambia matatizo yetu mengi, moja ni kuwa na mipango. Lakini mimi nafikiri kuwa na mipango ni matokeo ya wewe ulivyosema kwamba viongozi wetu wengi uwezo wao wa kutengeneza mipango, nataka niseme ukweli, ni mdogo. Lakini vile vile hawako tayari kusaidiwa kutengeneza hiyo mipango.
Hilo ndio tatizo kubwa.
Unafanya kazi kubwa sana kuwashawishi kwamba jamani, tukae tutengeneze mipango. Wao wanataka waende mahali waseme tuna mashindano yetu haya, tunaomba hela hizi mtusaidie, lakini hakuna mtu anayetoa pesa sasa hivi bila kuangalia na yeye anakwenda namna gani.
Hawa wanamichezo waliokwenda juzi hapa, waliokuwa huko Gold Coast na wengine katika baadhi ya maeneo mengine, siku hizi kuna hiyo tabia wanazamia, anatokomea huko harudi na wenzie, mambo yanaendelea. Hili kwa Tanzania limetokea na limetokea tena juzi. Dada huyu wenzie wamekwenda kunywa chai akateleza.
Akiteleza
Ni kwa vyovyote vile hili lina dosari zake kimataifa, kidiplomasia na kwa mambo mengine kama haya.
hata sura ya nchi.
Na ndio maana yake. Ninyi mna role gani ya kuwaongeza? Mimi naamini kama uzalendo umemshiba kweli kweli moyoni mwake huyu, anaweza asifikie hatua kama hii, na pengine ni tamaa za maisha na mambo kama haya, lakini role yenu ni ipi kudhibiti hii hali ya namna hii?
Mimi nafikiri nikichukulia mfano, kwa sababu tukichukua mifano ya nyuma, mimi najua incidences tatu kwa mfano zikihusisha hii michezo ya Jumuiya ya Madola. Incident moja ilitokea Uingereza katika michezo ya Manchester ambako wachezaji wa judo walizamia. Incident ya pili ikatokea tena huko kwa Australia kwenye michezo ya Melbourne ambako maboksa wawili walizamia. Na sasa imetokea tena Australia ambapo safari hii ni mwanadada amezamia. Mimi nafikiri kuna mida inavyokwenda ina tofauti yake. Mida inavyokwenda ina tofauti yake. Leo hakuna mtu anayezuiliwa kutoka nje ya nchi hii. Hakuna, sio ni sababu ya mtu kuzamia.
Kwamba unamaanisha angeweza kusafiri mwenyewe tu angependa
Angeweza kusafiri mwenyewe na pengine hata angejieleza kama amepata labda mahali pa kucheza kuendea, kwa sababu hata wachezaji wetu wanacheza sehemu mbalimbali. Tunaye Hilali anacheza Uarabuni, sio? Michezo imekwisha, amerudi Uarabuni, sio? Tuna yule kijana anafanya mazoezi South Africa, sio? Kwa nini iwe tofauti kwake yeye kama anataka kutrain Australia? Unaelewa? Sasa inategemea na kama ulivyosema, ameelimishwa kiasi gani. Ameelimishwa kiasi gani kwamba huna sababu ya kutafuta njia
za uficho.
za uficho wakati kitu kiko wazi.
Sawa, sasa ndio nataka kujua mna mkakati wowote, limewashtua kwa kiwango gani, na pengine mnaanza kuona kuna hatua za kuchukua?
Mimi nafikiri hili singependa kulizungumzia sana kwa sababu mkuu wa msafara ambaye alikuwa pia ndio mkurugenzi wetu wa michezo amelizungumza, na nafikiri liko kwenye nafasi yake yeye aliweza kulishughulikia. Nafikiri limefika serikalini, yeye kwa sababu ni mkuu wa msafara, kwa sababu kama nilivyosema hii michezo ni ya serikali, basi nafikiri tungewaachia wao tusikie wataenda nalo namna gani. Kifupi tu ni kwamba mimi sikuona kama kulikuwa na haja ya yeye kutoroka.
Linafanana kidogo na la Simbu Felix ambaye hakwenda kushiriki michezo hii kwa sababu alizuiliwa akaenda kwenye kozi maalum jeshini, na kuna habari ziko chini chini, lakini kuna habari zimeanza kuonekana kwamba pia atakosa mashindano ya London Marathon. Nyinyi ndio wadau wakubwa, mna Mna hatua yoyote mnaifikiria, mnatafakari kuzungumza na kuona hii ni medali? Maana yake huyu yuko kwenye top 10 ya dunia.
Yeah, lakini yuko top 10 ya dunia kwa swala la nchi. Kwa swala la nchi. Sisi hatuwezi kuwa kila kitu kinachohusu nchi hii ikawa ni kamati ya Olimpiki. Nafikiri tunagawana majukumu, na nafikiri taasisi zote za nchi hii zinatakiwa zilione hilo. Sisi tulifanya kiwango chetu, tulimpeleka kwenye Olimpiki ya Rio kwa sababu ndiko alikoanza kung'aa. Tulichukua jukumu sisi kumpeleka, akang'aa, akarudi huko, jeshi likamuona kwamba limchukue, kwamba pengine pia ange, na sisi tuliona ni vizuri kwa sababu michezo kwa wenzetu ni vita, lakini ni vita visivyotumia bunduki.
Na kwetu sisi michezo mnaionaje?
Sisi kwetu hatuoni kama tunaenda kupigania nchi,
Na hata kwenye biashara ni kama haipo, kwenda kwa ni kujifurahisha furahisha hivi.
haipo, kwa sababu mimi singependa kuizungumzia sana maamuzi ya huko jeshini, lakini
Nakushukuru, najua utasita sita, tunajua itakupa shida kuizungumza.
kwa sababu inanipa shida, nilitegemea wangemruhusu.
Wewe ni umekuwa mjumbe wa mfuko wa maendeleo ya mpira wa miguu FDF. Umefia wapi huu mfuko na wewe ukiwa humo
Hapana, labda nisaishe kidogo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo mimi nimeshiriki katika, naomba kushiriki katika kuvianzisha, lakini mara baada ya kuanzisha kuandika ile document nini na nini, mimi niliishia pale. Mimi sijawa mjumbe wa hiyo, lakini ile document tuliombwa mimi na Tenga na group ya watu wengine wanne, tukaiandika hiyo document, alafu ilipokubaliwa, ilipokuwa sawa, ikaendelea na wajumbe wengine.
wewe uliandika ile document,
Mimi sikuwa mjumbe huko ndani.
unaizungumzaje?
Mimi kuizungumza nilifikiri kama ingeendeshwa vile tulivyotegemea, ingefuatiliwa, ingekuwa na faida yake. Unajua mifuko hii iko nchi nyingi, lakini mifuko hii katika nchi za wenzetu inakuwa kwa sababu pia ni mifuko maalum ambayo serikali inaitambua, na katika kuitambua inaiondolea kodi. Wale wanaochangia, kwa mfano Azam akisema mimi nachangia mfuko wa maendeleo, nachangia kiasi fulani na kuna proof, basi kile alichochangia huwa kinaondolewa katika kodi, kwa sababu ile inaenda kufanya shughuli za jamii, na ni jukumu la serikali kufanya shughuli za jamii. Kwetu bado hatujafika. Ukichangia kule bado kodi iko pale pale.
Wewe ni mratibu wa mradi ule wa kituo cha michezo cha watoto Real Madrid. Ili nalo utasema ulianzisha, ulitengeneza tu document ukatoka, nalo limefia wapi?
Hapana, unajua ndio maana nasema wakati mwingine unaombwa kufanya vitu vingi alafu watu wanafikiri wewe una madaraka.
Mmelimaliza malizaje na
Mradi wa Real Madrid mimi niliombwa, mimi na Mwalimu Kayuni tuliombwa kusaidia kuratibu utafutaji wa wale vijana, lakini ule mradi ulikuwa ni wa NSSF.
nani
Yalikuwa ni makubaliano kati ya NSSF na klabu ya Real Madrid kwamba NSSF walikuwa na mpango wa kujenga kituo kikubwa Kigamboni, Sport City. Sasa unajua NSSF wao sio wataalamu
wa mambo ya michezo?
wa mambo ya michezo, kwa hiyo wakatafuta wataalamu. Walifuta wataalamu wakaja kwangu mimi na Mwalimu Kayuni. Kwa sisi tukafanya ile kazi. Tulianza na vijana 1500, nafikiri 1480 kama 1500. Tukawa screen, wakataka tuwakabidhi vijana 600. Wale 600 ilikuja timu kutoka Real Madrid kiongozwa na bwana mmoja anaitwa Raiko. Una walikuja hapa kwamba sasa wao wenyewe katika wale 600 watafanya mchujo wa mwisho ili wapate vijana 30.
Kwa ujumla huu mradi umefia wapi? Labda hata kama unasema wewe ulikuwa mratibu tu wa mambo
Mimi siwezi kusema umefia wapi kwa sababu nafikiri NSSF wanatakiwa waufahamu. Hata mimi mwenyewe kwa sababu ile kazi tulifanya kazi kubwa.
unajisikiaje kwamba unaanzisha vitu na vinapotea na pengine kidogo na ujisikie vizuri,
Mimi sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri kwa sababu hope ilikuwa kubwa, hope ya Watanzania ilikuwa kubwa, na sisi huwezi kuimagine umeacha shughuli zako kwa sababu tulikuwa tunaanza asubuhi, tumekwenda mpaka Pemba.
si unalipwa?
Malipo peke yake sio satisfaction, sio kila kitu satisfaction ni pesa. Na nafikiri hapa ndipo tunapokosea, lakini kwa wale wanaonifahamu wanajua satisfaction yangu kwenye michezo haiko kwenye pesa peke yake. Of course siwezi kufanya bila zile gharama kuwa Covered, lakini satisfaction iko katika kuona kitu kinafanikiwa.
Miradi mikubwa mikubwa mingi hivi umekuwa umeshiriki kuanzisha hiki, kuanza hiki, ukaandike document ya hiki na hiki na hiki, unakuwa umekuwa lobbyist mzuri ama ni watu tu kwa sababu wanakuamini?
Utashangaa kwamba sijalobi hata moja, isipokuwa watu wanakuja kwangu kwa kutambua uwezo wangu. Sijalobi hiyo, sijalobi ile ya kuandika hilo andiko la mfuko maalum lakini nafikiri watu wanakwenda kwenye taaluma, na mimi napenda taaluma. Mimi nikikwambia kwamba hizo nilizosoma kwenye sports management 90% nimejigharimia mwenyewe, sio? Nimelipa gharama zangu kwenda nje kusoma hiyo, sio? Kwa hiyo si kweli kwamba napewa. Mimi napenda elimu, mimi napenda knowledge. Kwa hiyo inapokuja knowledge naacha kila kitu.
Mtu wa kawaida sana, Mzee Tandau, wa kawaida kabisa kabisa hivi akisikia Tanzania imeshindwa kwenye kuogelea, kubeba vitu vizito, kurusha mshale, sijui mkuki, sijui vitu gani, michezo hii tu ya ovyo ovyo, tuseme midogo midogo ambayo ni hizi indoor games ambazo ni rahisi, unasema mbona hapa kijijini kwetu fulani angeweza. Anatuona tuko serious kabisa kabisa kwenye michezo.
Hapana, mimi nafikiri huyo mwenyewe hayuko serious kwa sababu mishale
Nimesema ngoja kidogo, nimesema mtu wa kawaida kabisa ambaye yuko kijijini, yeye anasikia, anaangalia kwenye television kwamba Tanzania imeshindwa kurusha mshale, imeshindwa kuogelea, imeshindwa kubeba vyuma vizito na vitu kama hivi.
ndio.
Anaona tuko milioni 60, 50, tumekosa mtu wa namna hiyo. Unamjibu vipi huyu?
Mimi nafikiri huyo kwanza tusimwache afike huko, na ninarudi pale pale kwamba hii ni kazi kubwa ya mtu rafiki yangu, mdogo wangu, mwanangu anaitwa Baruan Muhuza. Kwanza awafahamishe kwamba ile mishale inayochezwa kule sio ile mishale inayorushwa na watani zangu wagogo na nani, ni tofauti kabisa kabisa. Ajue kwamba kuogelea kule sio, mimi natoka Ziwa Nyasa.
Mzee Tandau, ngoja kidogo, ngoja. Mimi ninaposema mtu wa kawaida simaanishi ni wa kawaida tu mtu ambaye hakwenda shule, na hata sisi wengine werevu tumesoma na tunayajua mambo, bado tunapata mashaka, na bado mimi nakubaliana na wao wanaosema kweli tunashindwa kupata watu wa kutupa mshale wa kuogelea, kwa sababu bahari ipo na wewe unatoka Nyasa na mimi natoka Lake Tanganyika, na kuna mito imejaa kila mahali, Morogoro tu hapa mengi.
Tuna maji mengi kuliko pengine nchi nyingine yoyote.
Kama tunaweza kupata mpiga mbizi mzuri, na kumbe anahitaji basi skills tu. Skills tu peke yake, yani mbinu na maarifa, ujuzi tuseme kwa maana hiyo wa kuelekezwa. Hatuogelei tu kama ulivyozoea, lakini kuna kuogelea huku kwa namna hii. Haya ndio nayasema tunayakosa kosaje?
Tunayakosa kwa sababu hatuna mipango hiyo kama nchi. Hatuna mipango kama nchi. Kwa sababu huendi tu ukachukua kule kwetu watu wanapiga mbizi kama unavyosema, lakini huendi tu kumwambia kwa sababu wewe unapiga mbizi hapa leo, kesho twende. Lazima uwe na mipango na unaanza naye wakati gani. Hilo ni muhimu. Lakini mimi nimesema kwamba bado tunahitaji kuelimisha watu. Lakini bado pia mimi nataka kusema kwamba mimi naangalia nchi nyingi. Wenzetu hata ile michezo wanakuwa discriminative. Sio michezo yote sisi tutaweza, kwa sababu kwanza kuna gharama. Hizo nchi zenye mapesa mengi kama Marekani zenyewe pia hazipeleki katika kila mchezo. Wanaangalia ni eneo gani.
Sasa si imeonekana soka imeshindikana, kama kukimbia nako kunaonekana kumekuwa kugumu, basi hata hii midogo midogo.
Hapana, mimi nafikiri hiyo unaionekana midogo ni migumu zaidi pengine kuliko riadha. Hiyo ni migumu zaidi. Ni mtizamo wetu sisi. Hiyo ni migumu, demand zake ni kubwa kuliko riadha. Pengine mchezo ambao sisi, mimi ukiniambia, ukinilaza, ukiniamka, ukiniambia ni mchezo gani kimataifa tuupe nguvu, mimi bado nitakwambia ni riadha.
Sawa. Kwa hatua hii ya sasa, hali mambo yote yalivyo kwa ujumla wake, ukiwa mtendaji wa pale kamati ya Olympic, unajisikia fahari ama unaona fedheha kuwa kwenye chama au kamati ambayo mafanikio yake ni haya ya kufundisha watu, lakini medali ambayo wengi wanaifikiria hawazipati?
Mimi sioni fedheha, mimi najisikia ufahari kwa sababu moja, naijua Olympic ni nini, najua Olympic ni pana zaidi, medali ni element mojawapo, lakini kuna mengine makubwa. Lakini vile vile tunahitaji mipango. Mimi nimeingia kama makamu wa rais mwaka 2016 na ndio tunafanya sasa hayo mabadiliko. Mabadiliko hayaji siku moja.
Nakushukuru.
Tumefanya mabadiliko ambayo mtayaona hapo baadaye.
Nakushukuru sana. Asante kwa kuwa nami muda wote huu ambapo tumekuwa hivi leo kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza na makamu wa rais wa kamati ya Olympic Tanzania TOC Henry Tandau, na tumezungumza mambo mengi ya kutosha tu kuhusiana na kamati yenyewe inavyoendesha shughuli zake, lakini maeneo mbalimbali ya michezo na jinsi ambavyo mafunzo yanapatikana kupitia kamati yake, na yeye mwenyewe pia anaendesha kwa kuzingatia kwamba yeye ni mkufunzi wa shirikisho la soka duniani FIFA, lakini pia kamati ya Olympic yenyewe. Nikutakie siku njema, tuungane tena juma lijalo. Asante na kwaheri.